Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sekta hii ya madini ni vizuri wakawezeshwa kuingia kwenye sekta badala ya kuwa kutegemea makampuni ya kutoka nje ndiyo yaje yafanye shughuli hii. Ni vizuri taratibu tukaanza kuwaingiza wataalamu wetu wanaotoka kwenye vyuo hivi wajiingize kwenye shughuli hii. Sasa mfano mmoja ni kijana yule mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ameingia kwenye uwekezaji ule. Kwa kweli ni jambo la kupongeza sana, pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi ambazo wamezisema wenzangu, lakini ni vizuri kwa kweli tukamlea, tukamsaidia kupata ushauri. Ukiangalia ile mali inayotupwa bado angeweza kufanya kitu kingine. Nilikuwa na mchallenge pale, namwambia angeweza kutumia mali ile kuzalisha kokoto, lakini iko miamba ambayo ni laini, wangeweza kuzalisha mchanga pale. Tunajua wenzetu wa Zanzibar sasa hivi wana changamoto kubwa ya eneo hilo la mchanga. Najua lina changamoto zake, lakini taratibu tungeanza kufanya hivyo. Kwa hiyo mapato ambayo tunayaona kwamba ni madogo, pengine ange diversify kwenye products nyingine, mradi ule ungekuwa unalipa zaidi. Lakini tumeona pale wakina mama wanavunja kokoto na hivi, hakuna vifaa vyovyote vya kiusalama. Tungeweza kuwashauri kwa hicho hicho kidogo wanachopata basi waweze kununua hata maski zile ili kujikinga na vumbi na hivi. Sasa tusiwaache kwa sababu wanafanya kazi ile wenyewe, na tusimwachie jukumu hilo yule ndugu yetu ambaye anapeleka mabaki yale, tukasema yeye ndo awanunulie maski. Hapana. Sisi kama serikali tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kuwashauri ndugu zetu wale wakajipatia vifaa hivyo. Soko la madini. Utakumbuka masoko haya yalianzishwa bila ya kuwepo bajeti ya uanzishaji wake. Kwa hiyo jukumu hili kwa kweli liliachwa kwa mikoa. Wapo waliofanya kwa uthubutu mkubwa, wamejenga masoko ya kupigiwa mfano, lakini wapo ambao kama hawa wa Dodoma, soko lile linatutia aibu. Pamoja na kwamba volume ya business pale sio kubwa kihivyo, lakini hatuwezi kuliacha soko la Dodoma likawa vile lilivyo. Soko lile liko kwenye makao makuu ya nchi. Kwa hiyo hatuwezi kuliacha likatutia aibu. Kwa hiyo wizara, hebu angalieni kwa umuhimu wa Dodoma, pamoja na kwamba mambo haya yaliachwa mikononi mwa mamlaka za mikoa, lakini wizara kupitia Tume ya Madini, angalieni jinsi ambavyo tunaweza kuondokana na aibu ile. Tunaweza tusifanye kwenye mikoa yote, lakini kwa hapa Dodoma, kwa sensitivity ya Dodoma, hebu tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kuchukua mzigo ule, kuona tunatenga vipi fedha ya kuboresha, tukawa na eneo zuri la kufanyia biashara. Lakini vile vile nafikiri ipo haja sasa kama wizara kuwachukua wao viongozi wa mikoa waende wakajifunze kwenye maeneo ambayo wenzao wamefanya vizuri. Seeing is believing. Kwa hiyo wakienda kuona wenzao walichofanya, wenzao ambao na wenyewe hawakuwa na budget hizo, lakini wamefanya wonders, pengine inaweza kubadilisha zile mentality za kutoa umuhimu kwenye jambo hili. Kwa hiyo hilo tunawaachia wizara mlifanyie kazi.
Ni kweli soko la madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, halina hadhi kabisa. Yaani hatuna maana ya kwamba kwa sababu machimbo ni machache hapa Dodoma kwamba kipato cha siku wanachokikusanya Ni kidogo, haijalishi hiyo kwamba ofisi na yenyewe iwe chafu. Ni lazima wizara muangalie namna. Yaani haiwezekani unampeleka mgeni, wanunuzi wa dhahabu wengi ni wageni kutoka nje. Unampeleka pale unakuta mtumishi amekaa kwenye kiti cha plastiki, unafanya biashara ya bilioni. Inawezekana vipi? Yaani hata kujadili tu tukae kikao, tunakaa kwenye viti vya plastiki. Mheshimiwa Waziri, ni vizuri, unajua hata wewe mwenyewe ofisi angalau inakupa confidence ya kufanya kazi, kufikiria. Kwa ni vizuri, yani tuseme tu kwa sababu eti dhahabu ni kidogo ndio maana tumeachaniza nyumba imekireki, masilingi bodi, mabati. Kwa kweli yani utafikiri nyumba ya mganga wa kienyeji. Mimi nimefikia umri nikajiuliza, humu hata msomi aliyemo humu hana mawazo ya kuandika madokezo kuwaomba mabosi wake. Tuboreshe ofisi, kama ni mapato tutapata baadaye, kwa sababu ofisi nayo inamjengea mtumishi moyo wa kufanya kazi. Mle kuna laptop, kuna nini, mavumbi kila mahala. Mheshimiwa Waziri, dhahabu haiwezi kukaa sehemu chafu. Watu wanaoenda kununua biashara ya dhahabu wengi ni matajiri. Sasa unafika hata ofisi ya nyumbani kwako ina nafuu, mtu ana digrii zake amekaa mle kwenye plastiki, alafu sisi mnatuleta mnatupa viti vya kuzunguka. Si bora mngewapa pale vikaongeza hadhi kidogo. Kwa nilikuwa nashauri mwenyekiti, kiukweli lazima muangalie namna ya kuiboresha ofisi. Tusiangalie tu kwamba kweli machimbo ni machache, lakini ndio sera mmeshaamua tufungue maduka, tutengeneze ofisi iwe na mvuto, inazidiwa hata na ofisi ya Katoro huko kijijini. Hapa hata Mchina anaulizwa na wenzie balozi anafunga ziara kwenda kukagua soko, na sasa tu hatuko serious nayo biashara. Lakini la pili nilizungumza pia tulipokuwa Geita, vile vyumba vya kuchomea dhahabu vile, yani kwa sisi tunaokaa kwenye dhahabu ndio sehemu hatari kuliko zote. Lakini tuliona Geita hivyo hivyo iko kienyeji, na hii ndo kienyeji zaidi. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Waziri, hizo sehemu kwa sababu zinadili na afya za binadamu moja kwa moja, ni vizuri mkaangalia uwezekano wa kuziboresha. La mwisho mwenyekiti, hakuna mtu ambaye hata wasifu JKT pamoja na kwamba wako hapa. Tulikuja kwenye jengo, tulikaa ukumbi huu, tumeona, tunajua serikali inatoa hela kwa awamu, lakini tumeona kazi imefanyika na bado wako site. Hata hayo matatizo madogo madogo, nadhani tukirudi tena hapa mambo yatakuwa yameshakaa vizuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.